Mwaka 2024 utakumbukwa mno na Watanzania baada ya timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika AFCON kwa mara ya nne katika historia. Taifa Stars iliyotoka kushiriki fainali za mwaka 2023 zilizofanyika mwaka 2024 nchini Ivory Coast ililazimika kusubiri hadi mchezo wa mwisho ili kujihakikishia tiketi ya kwenda kushiriki michuano hiyo nchini Morocco. Katika kampeni ya kufuzu, Taifa Stars ilikuwa kundi H pamoja na timu za DR Congo, Guinea na vibonde wa kundi hilo Ethiopia. Stars ilimaliza katika nafasi ya pili ambapo ilishinda michezo mitatu ikipata sare mchezo mmoja na kupoteza michezo miwili. Vijana hao wa Hemedi Suleiman Morocco walivuna jumla alama 10, alama nyingi zaidi kuwahi kuvuna katika kampeni ya kufuzu mashindano ya AFCON. Vita ya kuisaka tiketi hiyo ilikuwa kali baina ya Taifa Stars na Guinea, ambapo ilivyokuwa bahati timu hizo zilipaswa kukutana uso kwa uso na mshindi angeipata nafasi ya kufuzu michuano hiyo ya Morocco. Mchezo huo ulipigwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Novemba 19 mwaka 2024 na Taifa Stars kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Katika siku hiyo Watanzania walijitokeza kwa wingi katika dimba la Mkapa, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan alinunua tiketi kwa mashabiki kwenda kuishangilia timu yao, na dhamira ya kuufanya uwanja huo kuwa tanuru la moto kwa wapinzani ilitimia baada ya uwanja kutapika Watanzania na kuchagiza ushindi huo, huku shujaa akiwa ni Simon Msuva aliyekwamisha mpira wavuni dakika ya 60. Hii ni mara ya nne Taifa Stars kufuzu AFCON baada ya kushiriki makala ya mwaka 1980, 2019, 2023 iliyofanyika mwaka 2024 na sasa wanatamba na tiketi ya kushiriki michuano ya mwaka 2025 huko kaskazini mwa Afrika. Shauku ya Watanzania ni kuona mwendelezo wa Taifa Stars katika ushiriki wake kwenye michuano hiyo baada ya kupata alama 2 kwenye michuano iliyopita nchini Ivory Coast, ambapo ni nyingi zaidi katika mara zote walizoshiriki. Swali linabaki, je, makala mwaka 2025 nchini Morocco itakuwaje? Tukutane nchini Morocco. Mimi ni Alfred Kavishe, nawatakia nyote heri ya sikukuu ya mwaka mpya, ukawe mwaka wenye heri, wenye mafanikio, lakini pia wenye fursa mbalimbali katika majukumu yetu.